Kwa majina naitwa Amos Nungu, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH. Leo tuko hapa kwenye siku ya kwanza ya hili jukwaa la Sahara Sparks, ambapo ukiangalia kwamba kuna mazungumzo yanaendelea huko ndani. Kikubwa ni kukutanisha wadau mbalimbali kwenye masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu, ila muhimu zaidi tunaangalia ubiashirishaji. Tuna vijana wengi wana mawazo mengi mazuri, kuna bunifu nyingi ziko hapa nchini, namna gani zinapata fursa ya kwenda sokoni. Kwa hiyo kupitia hili jukwaa la Sahara Sparks, kama tulivyosikia na inavyoendelea kwamba hizi bunifu zinapata fursa ya kusikilizwa, lakini kikubwa ni kukutanisha, ni jukwaa kwa maana ya kwamba watunga sera, serikali, sisi wadau mbalimbali kukutana pamoja, angalau kwanza kuongea, kuona nini kinafanyika vizuri, nini kifanyike vizuri zaidi. Lakini kikubwa pale inapokuja kwenye maendeleo ya nchi, tunaangalia sasa hivi masuala ya teknolojia, tunaangalia digital, uchumi wa kidigitali. Sasa vyote siku hizi dunia nzima ipo kiganjani, na vijana ndio sehemu kubwa nchi hii, kama tulivyosikia kwamba kwa wastani wa umri wetu Tanzania ni miaka 17, kwa ni vijana. Ndio maana jukwaa kama hili la kuongelea masuala haya ya uchumi wa kisasa, uchumi wa kidigitali, teknolojia inasaidiaje kufanya mambo yaende vizuri zaidi. Kwa ndio maana mimi kama serikali COSTECH tumekuwa bega kwa bega kutumia hili jukwaa kama sehemu mojawapo ya mazingira wezeshi kwa serikali, kwa watu wake, kwanza kuja na sisi kuwa sehemu ya huo mjadala, lakini pili pia kuwezesha. Kwa hiyo tokea siku ya kwanza tumefanya kazi na hawa Sahara Ventures kuhakikisha kwamba hili jukwaa linapata ile thamani inayohitajika kusudi vijana wawe uhuru kuongea na kusikia na kusikilizwa. Kikubwa zaidi kutumia jukwaa hili huwa kuna sehemu ya kukutanisha watu wenye mawazo na uwekezaji. Wawekezaji ambao kwamba wana mitaji yao ila wangependa kuwekeza kwenye mawazo ambayo ni kweli yana tija kwa jamii, yanaweza kuwa biashara. Kwa hayo yote kwa pamoja tunaangalia kwamba ni fursa katika ile jukwaa leo, na ndio maana mimi nimeongelea kwenye masuala ya technology transfer na ubiashirishaji, kwa maana ya kwamba ndio tunafanya utafiti COSTECH, tunafadhili utafiti, tunafadhili ubunifu, lakini tija inatoka wapi? Ni pale huo utafiti na ubunifu unapofika sokoni, unapofika sokoni kwa mlaji, unapofika sokoni kwa mwekezaji, kusudi ije kwa biashara. Kwa hayo ndo tunajivunia kwamba yanatokea hapa kwa wiki nzima, na ni wasii waandishi wa habari tuendelee kuwepo kusudi tuhabarishe, kwa sababu kuna session ambazo zitakutanisha watafiti wabunifu wenye tayari mawazo yao, wenye bidhaa zao na wawekezaji. Sasa mwekezaji huwa anawekeza kusudi apate faida. Kwa ndio maana kwamba pia wabunifu na watafiti lazima wajifunze namna gani ya kuuza yale mawazo yao. Sasa fursa kama hii hapa, sababu ya kukutanisha, pia inapa fursa ya kujifunza kwamba kusudi niuze vizuri, niongee mambo gani ambayo mwekezaji angependa kusikia. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote, especially kwa vijana wawekezaji, kwamba ni wakati wao washiriki, kwa sababu haya tamasha liko wazi hapa leo wiki nzima, lakini pia liko kwenye mitandao online. Kwa anaweza kushindwa kushiriki physically, aende online asikilize, kwa sababu ni fursa ya kuweza kutoka na kitu pale kujifunza, lakini hata pia kuuza kama inawezekana. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Albert Kimani, Head of Programs for Powerland Project, which is a scholarship for tech talent. Tunafunza learners how to code, build web and mobile applications. And for that we have a 16 weeks program, fully online, self-directed, ambayo the design of it is designed for young people who are either working na jioni ama asubuhi, or within the day you have free time, you can get into the class at your own free time, and by the end of the 16 weeks you are able to be able to build web and mobile applications. For that, how you do that, we have a scholarship. So you go to our website, Powerland Project, where you're going to be able to access our online form. You apply to the scholarship, and from there on, you kick off your 16 weeks of learning. How we do that? You're going to be placed in a peer group. Kwa kwamba you'll be in a group of 5 With learners from across Africa, so you get exposed to Pan-African problems and Pan-African opportunities, where we are hoping at the end of this, you'll be able to form and build startups. Wale wanataka biashara, you can be able to build startups that address Pan-African problems, not only in Tanzania. And wale wanataka employment, there is still an opportunity to build those skills and upskill yourself to tap into the ever-growing demand of tech talents across Africa, not only in Tanzania. So looking at the demand ya kazi ya tech, we are looking projected demand of over 30 million jobs within this tech space. Microsoft is targeting 30 million, so even with our 1 million from our target over the next 4, 5 years, which is 1 million developers, we are not even scratching the surface of the demand. So in case you're a young person, you're keen on getting into this space, tech space, please feel free to go look us up, look what's happening on our social media pages. We have this awesome program that designed specifically for you to build your capacity and put you in a favorable position to take advantage of the opportunities within the employment space and specifically the tech ecosystem.
Sisi kama GAIN tunadili na wanawake pamoja na vijana wajasiriamali ambao wanazalisha vyakula lishe. Kwa kupitia kongamano hili tunawapa platform ya kuweza kukutana na serikali pamoja na financial institution kuwawezesha kujua changamoto ambazo walizonazo na jinsi gani serikali inaweza kuwasaidia, lakini pia wao kama kwa wao wanahitaji mafunzo gani katika kuboresha biashara zao ili kwa njia moja au nyingine waweze kuimprove business performance yao ili waweze kuendelea kuzalisha chakula ambacho ni chakula bora kwa wananchi, lakini pia na wao pia waweze kuimprove their business performance.
Okay, kuna mambo mengi sana yamezungumzwa leo na kikubwa ni kusisitiza kwenye kila wazo, kila idea ambayo kijana anayo, kutosahau mabadiliko ya teknolojia hususan kwenye issue ya digital transformation. Hapo awali eneo la digital ilikuwa ni kama option, ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa lipewi kipaumbele, lakini sasa hivi kwa dunia tunayoishi, kwa kila kijana mwenye wazo, mwenye idea ambaye anataka kufanya jambo lolote, ni lazima aikumbatie mabadiliko ya kidigitali. Hakuna jambo ambalo linaweza likafanyika katika dunia leo bila kuipa kipaumbele digital transformation. Kwa hiyo ni jambo jema watu wa Sahara wanafanya kwa kuwakumbusha na kuendelea kuwasisitiza vijana, kuwaonyesha fursa zilizokuwepo na namna wanaweza kuzitap in kulingana na mabadiliko na nyakati tunazoishi, na kutoishi kwa mazoea na kuwakumbusha kufanya mambo kulingana na dunia inavyotaka. Kwa hiyo hilo ndo la msingi, na kikubwa ambacho binafsi nimekifurahia ni kuwasisitiza vijana. Unajua kuna fursa nyingi sana, lakini kila mtu anaziangalia kwa namna yake bila kujua au kufahamu soko linahitaji nini, bila kufahamu dunia inakwendaje, mahitaji yakoje. Kwa hiyo wote tunakubaliana kwamba kwa kila jambo unataka kulifanya sasa hivi lazima uangalie na ukubali kwamba kuna mabadiliko ya teknolojia hususan kwenye upande wa digital.
Mimi naitwa Juliana Kayombo, ni Communications Outreach and Advocacy Lead wa Funguo Innovation Program chini ya UNDP, mradi ambao unasaidia wabunifu na kusaidia vipaji vya ubunifu Tanzania. Kwa hiyo kongamano hili ni lina manufaa sana, na kama nilivyosema, natokea mradi wa Funguo Innovation Program chini ya UNDP, na kupitia Funguo tunawasaidia watu mbalimbali, wajasiriamali, wabunifu, wadau mbalimbali wa masuala ya wabunifu kuja pamoja na kuongelea au kudiscuss vile vitu ambavyo ni vikwazo labda tuseme katika kukuza biashara, Kuongelea opportunities ambazo zipo hapa Tanzania ambazo wao wabunifu wanaweza kuzipartake, na pia tunaongelea changamoto zozote ambazo wanapitia nazo, ili mwisho wa siku kama wadau tuje na suluhisho ambayo itafaa au kupeleka forward innovation ecosystem Tanzania. Kwa hiyo UNDP kupitia mradi wa Funguo tuna support haya makongamano ili wadau waweze kuja na solutions kwa ajili ya masuala ambayo yanafanya ubunifu usiende mbele hapa Tanzania.
Labda tangu mwanze taasisi yenu vijana wangapi ambao wameweza kunufaika na
Ah, okay. So the Funguo Innovation Program ni program ambayo sasa hivi ni unaenda mwaka wa pili na vijana wengi wameweza kufaidika kupitia njia mbalimbali. Kama nilivyosema, tuna support makongamano mengi na sasa hivi tunaenda kuzindua vijana ambao tumewasaidia kupata funding. Kwa hiyo hiyo tuta announce soon, lakini UNDP pia inasaidia vijana wengi. For example, Zanzibar kuna lab inaitwa Westex Lab ambayo tunaisupport kwa ajili ya vijana katika mambo ya climate change and climate action. Kwa hiyo kama UNDP tumefanya mambo mengi sana kuwasaidia vijana na vijana wengi sana wamefaidika kupitia UNDP. Kwa hiyo hamna specific number, like I cannot pin specific number, lakini ni vijana wengi sana, sio tu Dar es Salaam, Zanzibar na mikoa mingine, Mtwara na mikoa mingine hapa nchini Tanzania, vijana wamefikiwa katika njia tofauti tofauti.
Samahani, naomba urudie tena jina na title yako.
Juliana Kayombo, Communications Outreach and Advocacy Lead, UNDP.